Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 9 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa katika nusu saa ya nguvu. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Moja kwa moja mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga, pasipo kusahau gazeti la Tanzania Leo pamoja na gazeti la Uhuru kweli daima, pasipo kusahau gazeti la Majira, gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Sport Extra. Moja kwa moja tuanze rukuzi huu leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa kubwa zikiwaonyesha kuna mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na mzungumzia Fiston Kalala Mayele, lakini pia mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club Saido Tibanzoki Zanamona kwa mbali Abdul Suleiman Sopu, lakini wapo wachezaji wa kikosi cha Ihefu pamoja na kikosi cha Mbeya City. Na katika habari hii nasema karata ya mwisho ni Mayele na Saido. Yanga ina bonge la pati, ni pati ya mwisho, ni karata ya mwisho ni Mayele na Saido, huku Yanga ina bonge la pati mara baada ya mechi kuweza kukamilika. Mbeya City KMC patachimbika leo hii ni katika mzunguko wa mwisho ambako timu zote za ligi kuu Tanzania bara leo hii zinaenda kucheza mchezo wa mwisho, mchezo wa kuweza kutamatisha ligi kuu Tanzania bara ambako majira saa 9:30 za jioni timu zote zitakuwa dimbani kuweza kuhakikisha kwamba wanatupia karata yao ya mwisho kunako mchezo ambao utachezwa muda mmoja kunako majira ya saa 9 na nusu za jioni. Kunako ukurasa 9 na ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na gazeti la Mwanaspoti linaonyesha timu nne za juu ambako nambari 1 yupo Yanga Afrika, nambari 2 yuko Simba, nambari 3 yupo Azam FC na nambari 4 yupo Singida Big Stars. Na tukiachana na habari hiyo katika gazeti la Mwanaspoti, habari nyingine inasema hao Simba padogo tu, hao Simba ni padogo tu, wafunguka Mayele kwamba lazima leo hii aweze kufunga goli lingine ili aweze kutetea kiatu cha fungaji bora kunako msimu huu wa mwaka 2022 23. Kunako ukurasa 4 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika maisha hiyo ni Fei Toto rasmi mchezaji wa Azam FC avunja mkataba na Yanga Sport Club, avuna pesa ndefu kunako kikosi cha Azam FC ambako kunaambiwa tayari Yanga Afrika imeweza kuweka kabatini kiasi cha pesa ndefu ambacho kimezuiliwa kuweza kutajwa na upande wa timu zote mbili. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na gazeti la Mwanaspoti linaonyesha transfer zone ambako naambiwa ndani ya Manchester United Amrabat aitega Manchester United, na kuna habari picha hapa ikionyesha ratiba ambako leo hii Man City atakutana na Chelsea majira ya saa 12:30 za jioni kunako muda wa au masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kuna kwa gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kunako gazeti la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa Yanga Sport Club aliyekuwa akitumikia kunako kikosi hicho Feisal Salum Feitoto akiwa amesaini mkataba ndani ya kikosi cha Azam FC, na kuna habari picha hapa ikimuonesha yeye pamoja na Yusuf Bakhresa ambaye ni mmiliki wa timu ya Azam FC, na habari hii inasema Feitoto kufanya makubwa ndani ya Azam FC, apewa mkataba wa miaka 3, afunguka makubwa kuweza kuitumikia Azam FC mpaka 2026. Kunako ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miquissone atajwa kurejea kunako kikosi cha Simba Sport Club. Yumo Brazil Bruno ambaye pia Yanga inahitaji huduma yake baada ya kuweza kuondoka kwa Feisal Salum Feitoto kunako kikosi cha Yanga Sport Club. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Messi ataja sababu za kuweza kusajiliwa Marekani. Messi ataja sababu za kuweza kusajiliwa Marekani. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Yusuf Bakhresa ambaye ni mmiliki wa timu ya Azam FC akiwa na mchezaji Feisal Salum Feitoto akiwa ameshikilia jezi nambari 6 ambayo ni jezi ambayo ameweza kukabidhiwa Feisal Salum Feitoto kunako kikosi cha Azam FC mara baada ya kuweza kusaini mkataba wa miaka 3 ndani ya kikosi hicho. Na habari hii inasema Feisal Salum Feitoto amwaga wino Azam FC kuvaa jezi nambari 6 kuitumikia Azam mpaka 2026. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club kusajili mchezaji mkali kuliko Okra. Simba Sport Club sasa kusajili mchezaji mkali kuliko Okra. Engineer Hersi ataja mfumo wanaotumia kuwachukua wachezaji Yanga Sport Club. Engineer Hersi ataja mfumo wanaotumia wachezaji kuweza kupatikana ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji aliyesajiliwa ndani ya kikosi cha Azam FC, namzungumzia Feisal Salum Feitoto, lakini pia yupo mmiliki wa timu hii namzungumzia Yusuf Bakhresa pamoja na rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa namzungumzia Engineer Hersi Said. Na habari hii inasema Feisal Salum Feitoto atambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Azam FC. Engineer Hersi atamchukua kiungo fundi kutoka Al Hilal. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mohamed Raza afariki dunia usiku, azikwa leo Kisutu. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Habari Leo kama ilivyo katika magazeti mengine ambayo yameweza kupambwa na habari picha hapa ikimuonesha Yusuf Bakhresa pamoja na mchezaji wa Feisal Salum Feitoto. Hivyo ndivyo ambavyo ipo katika gazeti hili ambako kuna habari picha hapa ikimuonesha Feisal Salum Feitoto pamoja na Yusuf Bakhresa mmiliki wa kikosi cha Azam FC wakiwa wameshikilia jezi nambari 6 hapa, jezi ambayo ameweza kukabidhiwa Feisal Salum Feitoto. Na habari hii inasema Feitoto amshukuru Rais Samia. Feitoto amshukuru Rais Samia, afunguka, ameweza kumsaidia kuweza kupata haki ambayo ilikuwa imechukua muda mrefu ndani ya miezi 6 mpaka leo hii ameweza kuipata kwa msaada wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii Meza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika kufa kupona kilele cha ligi kuu Tanzania bara, kufa kupona kilele cha ligi kuu Tanzania bara, huku Mayele huku Saido, vita ya mfungaji bora ndani ya ligi kuu Tanzania bara, ambako mpaka sasa hivi mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika anaongoza akiwa na magoli 16, huku mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club namzungumzia Saido Ntibazonkiza akifuata na akimnyemelea Mayele akiwa na magoli 15. Unaambiwa leo hii majira ya saa 9:30 itakuwa ni vita ya kuweza kutafuta nani ambaye ataibuka kuwa mfungaji bora ndani ya kikosi au ndani ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu mwaka 2022-23. Kunako ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Messi apandisha bei ya tiketi Inter Milan. Messi apandisha bei ya tiketi Inter Miami. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida Big Stars kumalizana na CAF mapema. Singida Big Stars kumalizana na CAF mapema. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji aliyekuwa akitumikia ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club, lakini sasa hivi ameweza kusaini mkataba ndani ya kikosi cha Azam FC, na mzungumzia Fei Toto, na habari hii inasema asante mama, Fei Toto ampa tano Rais Samia fedha alizozichangia kutotumia kunako watoto yatima makanisani pamoja na misikitini. Fedha ambazo aliweza kuchangiwa kwenda kasi ataenda kuzipeleka msikitini, makanisani na vituo vya watoto yatima. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bosi wa Katari aitega Manchester United. Bosi wa Katari aitega Manchester United, huku Messi naenda kucheza soka Marekani. Messi afunguka kwamba anaenda kucheza soka la kulipwa nchini Marekani. Bellingham ahesabu saa kutua Madrid. Bellingham ahesabu saa kuweza kutua ndani ya kikosi cha Madrid, huku vita ya timu nne kukimbia playoff. Vita ya timu nne kukimbia playoff. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha mama, na habari hii inasema mapya aliyedaiwa kujinyonga mahabusu. Mapya aliyedaiwa kujinyonga mahabusu Stella alikuwa na jeraha kichwani. Ni aliyedaiwa kujinyonga katika kituo cha polisi. Uchunguzi wa baini alikuwa na jeraha kichwani, tatizo la upumuaji. Mahakama yatoa wito kwa DC Kingai kutosha kuweza kutoa ushahidi wa kutosha mahakamani. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii meza kuandikwa kiundani zaidi. Idara ya usalama kufumuliwa, idara ya usalama kuweza kufumuliwa. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wabunge waridhia huku wakitoa agizo viongozi wa kisiasa kulindwa na usalama. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika serikali yafafanua hoja 8 uwekezaji bandarini. Serikali yafafanua hoja 8 uwekezaji bandarini. Kunako ukurasa wa 12 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Raza aache historia kujaribu urais kutetea maslahi ya Zanzibar. Raza Aacha historia kujaribu urais kutetea maslahi ya Zanzibar. Huyu ni Bwana Raza ambaye tayari amekwisha kutangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahara pema peponi. Ripoti maalum hatari ya kupima ukimwi mwenyewe kupitia rapid test. Hatari ya kujipima ukimwi mwenyewe kupitia rapid test kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango acharuka uhifadhi wa bahari atoa maagizo haya. Mpango acharuka uhifadhi wa bahari atoa maagizo haya kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikionyesha wanasiasa wa Kongo, yupo spika wa bunge na mzungumzia Tulia Ackson, lakini yupo Freeman Mbowe pamoja na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Na habari hii inasema uendeshaji wa bandari ni moto, uendeshaji wa bandari ni moto. Mbowe Zitto wanena, spika TPA watoa ufafanuzi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe linaandika wazazi wajijazia ripoti kadi ya kliniki pasipo kuhudhuria kituo cha afya. Wazazi wajijazia ripoti za kliniki pasipo kuhudhuria kituo cha afya. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaripoti Luis Miquissone ataja kurejea kutoka kikosi cha Simba Sport Club. Luis Miquissone ataja kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sport Club katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika jela miaka 8 kuua kwa kuingilia ugomvi wa mtoto. Jela miaka 8 kuua kwa kuingilia ugomvi wa mama na mtoto. Kuna kwa ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majahazi yanaswa na madumu 925 ya mafuta ya magendo. Majahazi yanaswa na madumu 925 ya mafuta ya magendo. Kunako ukurasa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwanahabari inasema mpango rasilimali za bahari ni utajiri. Mpango afunguka rasilimali za bahari ni utajiri, aagiza mamlaka kutoa elimu juu ya changamoto zinazojitokeza kwa jamii na ikolojia ya bahari. Lakini pia ataka kuweka na kuweza kuwepo kwa mikakati madhubuti ya kulinda na kuweza kuhifadhi bahari na rasilimali zake. Kutoka ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kampuni ya DP World hakuna jipya uwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Hakuna jipya uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Imetokana na TRC kushindwa kuendeleza ndani ya miaka 22 kutokana na mitambo ya kisasa. Uwekezaji wa DPW ni kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kazi katika bandari ili kuweza kuchochea ongezeko la mapato. Lusinda asema hakuna tofauti ya mwekezaji wa awali na ajaye kwa maana ya ushirikiano na TPA. Kunako ukurasa pili wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Mbossa, bunge lina haki kukubaliana au kukataa mkataba. Mbossa afunguka, bunge lina haki kuweza kukubali au kukataa mkataba. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zitto Kabwe awataka wabunge kuwatoa hofu wa Tanzania sakata la bandari. Zitto Kabwe awataka wabunge kuwatoa hofu wa Tanzania sakata la bandari. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Diesel yashuka bei kwa 3% na petroli 2% Zanzibar. Diesel yashuka bei kwa 3% na petroli yashuka 2% kunako huko Zanzibar. Kunako ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha bandari ya Dar es Salaam, na habari hii inasema wameondoka TICS, wanaingia DP World. Wameondoka TICTS na wanaingia DP World. Ni uwekezaji wa kisasa unaoenda kuleta mapinduzi makubwa ndani ya bandari ya Afrika. Utendaji wa kisasa kupitia mitambo ya kisasa, mtihani Dubai, Marekani na Uingereza kutambulishwa nchini. Wanauchumi wapongeza jitihada za Rais Samia kwa kufungua Tanzania kimataifa. Kunako ukurasa 22, ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika ACT Wazalendo walitaka bunge kuweka wazi faida za uwekezaji. ACT Wazalendo walitaka bunge kuweka wazi faida za uwekezaji. Wawataka wananchi kuondoa hofu, kuhimiza bunge kuondoa sintofahamu uwekezaji ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Kunako ukurasa 22 na ukurasa 7 gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika Lusinde amshukia Mbowe kwa kauli mbaya ya ubaguzi. Lusinde amshukia Mbowe kwa kauli mbaya ya ubaguzi. Serikali yatenga shilingi trilioni bilioni 471 kupeleka umeme baadhi ya maeneo Singida. Serikali yatenga shilingi bilioni 471 kupeleka umeme baadhi ya maeneo Singida. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Habari Leo, kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya watu, na habari hii inasema TPA yani kwa sababu za ubia na Dubai. TPA yani kwa sababu za ubia na Dubai, yasema kinachosainiwa si mkataba. Spika aonya upotoshaji. Kibabaji amjibu Mbowe amtuhumu kwa kauli za kibaguzi. Kunako ukurasa 22 na ukurasa 9 ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango ataka umano uchumi usalama wa bahari. Mpango ataka umano uchumi na usalama wa bahari. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika tume ya mipango yarejeshwa majukumu yatajwa. Tume ya mipango yarejeshwa majukumu yatajwa. Kunako ukurasa 15 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Msekwa afunguka mchakato wa muungano. Msekwa afunguka mchakato wa muungano, asema Nyerere alikunywa mvinyo. Kunako ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari, gwiji la habari Tanzania, linaandika wahamisho wanandoa kuandaliwa utaratibu. Uhamisho wa wanandoa kuandaliwa utaratibu. Baraza afariki dunia, Dr. Mwinyi amlilia. Raza afariki dunia, Dr. Mwinyi amlilia. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NHIF yasitisha huduma vituo 11. NHIF yasitisha huduma vituo 11. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikionyesha spika wa bunge na mkurugenzi wa TPA. Na habari hii inasema huu ndio ukweli kuhusu DP World, huu ndio ukweli kuhusu DP World, ni fursa kwa Tanzania kuweka historia. Siri ya upotoshaji ni wivu wa maendeleo. Mbossa Dr. Tulia wavunja ukimya. Ni kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika tuache siasa sakata la DP World, Zitto afunguka, Zitto afunguka, tuache sakata na siasa kunako sakata la DP World. Rais Samia afanya uteuzi vigogo wanne kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Tanzania Leo linaandika Lusinde amfyatua Mbowe adai ni mbaguzi acha wengine. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo ahimiza uzalendo wa vijana Afrika na Rais Samia kuongeza baraza la biashara leo. Kunako ukurasa 21 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Raza fariki dunia azikwa Dar leo hii. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, naandika bandari yazidi kuanika ukweli, yasema hakuna mkataba uliosainiwa, kilichosainiwa ni MOU, yaanika faida za uboreshaji wa bandari, azimio kutua bungeni kesho. Kunako ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Burundi zafikia makubaliano. Tanzania na Burundi zafikia makubaliano. Rais Mwinyi CCM Zanzibar wamlilia Raza. Rais Mwinyi na CCM Zanzibar wamlilia Raza. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT waonya vikali, yataka wasitumie swala la bandari kuweza kufanya ubaguzi na kuzusha taharuki kwa wananchi. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti la huru la kila siku, linaandika Biteko ataka sekta ya madini kuchangia zaidi katika fedha za kigeni. Biteko ataka sekta ya madini kuchangia zaidi katika fedha za kigeni. Changamoto chanzo malori kukwama nchini Malawi hadharani. Chanzo cha malori kukwama nchini Malawi chawekwa hadharani. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Papa Francis aendelea vizuri baada ya upasuaji wa tumbo. Papa Francis aendelea vizuri baada ya kufanyiwa upasuaji wa tumbo. Kunako ukurasa wa 13 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika vibanda vya video kichocheo cha mimba kwa wanafunzi. Vibanda vya video ndicho kichocheo cha mimba kwa wanafunzi. Kunako ukurasa 16 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Lakini pia naendelea kukumbusha kwamba unayo nafasi ya kuweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la Sanga TV. Huko nako utapata taarifa na habari zote ambazo Zimeweza kujiri kutwa nzima leo, na nikukumbushe wewe ambaye bado hujaweza kuungana nasi, tafadhali ungana nasi kwa habari zaidi za kimichezo, siasa, burudani pamoja na kiuchumi hapa hapa kunako channel hii utazipata bana. Mimi naitwa Baba Paroko Martin Sanga, na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti siku hii leo. Tukutane muda na mwingine kama huu. Asante na kwa.